Yeah, neno la kwanza napenda kushukuru Mungu sana juu ya Malaika na wazazi wake.
First, I'd like to thank God for Malaika and her parents.
What? Yeah, tunapenda ujukuru.
We love grandchild.
Yeah, tukiona watoto wetu yuko wanatupatia ujukuru ni neema sana.
When we see our children give us grandchildren, it's a big grace.
Muendelee sooner mtupatie Daudi.
Give us another one very soon.
Yeah, kitu kingine napenda kushukuru Mungu.
Another thing I'd like to thank God for,
Evelyn. Yeah, sijue Mungu anafanya miujiza leo, hii ni coincidence, sijue kusema nini.
I don't know how God does his miracles, or I don't know if it's a coincidence.
Today is 19 April.
Today is the 19th of April,
Yeah. Sunday.
Sunday.
Tia ile picture baba. Yeah, napenda mu guess who is there.
I would like for you guys to guess who is in this picture here.
Guess who is this one?
Have a guess as to who that is.
Are you sure? Hiyo ni picture za zamani mama, eh? Are you sure? Okay, napenda kusema Mungu akubariki.
God bless you.
Yeah, hii siku 19 April
Today, the 19th of April,
ni anniversary yangu ya miaka 46 ya wedding.
is my 46th year wedding anniversary.
46 ya wedding. Normally sikujage kushukuru Mungu, lakini niliona hii coincidence inasimama mbele ya kanisa, maybe Mungu alikuwa anapenda nishukuru.
Usually I don't thank God for this, but since I was preaching and it's the 19th, I thought I'd thank God.
Nitaongeza kitu kidogo tu, napenda kushukuru Mungu sana tena.
I'd like to add something also.
Kwa hii miaka yote 46,
In all these 46 years,
only 10 years nilikuwa na mume.
only for 10 years I actually had my husband.
Ni kusema leo niko na 36 years niko pekee, lakini niko na Yesu.
So that's to say I've been alone for 36 years, a widow.
Namshukuru sana kwa miujiza kwa alinitendea,
I thank God for all that He has done for me,
kwa mibaraka alinipatia.
for all the blessings that He has given me.
Yes, baba alienda, lakini Mungu akaniachia ma blessing mengi sana.
Yes, my husband left, but the Lord left me with many more blessings.
Because wengine wanabaki wajane tu, hakuna kitu kingine wanaangalia. Mimi niko na masouvenir mengi kutoka baraka za Mungu.
Because many people lose their partners and are left with nothing, but I have many souvenirs.
Aliniachia watoto wazuri sana, wa grandchildren na mjukuu zangu.
He left me with children, beautiful children, many grandchildren, and great-grandchildren.
Okay, thank you. Hii ilikuwa picture yangu ya ile wedding ni 1980.
That was a picture of my wedding in 1980.
Jeune, wa jeune. Sio kama leo unaona jinsi tulikuwa tunavaa, lakini tulijitahidi.
It's not like now, that's how we used to dress.
Yeah, twende quickly kuneno la Mungu.
Let's go quickly to the Word of God.
Yeah. Amena.
Amen.
Yeah. Recently tulikuwa tunasema kuhusu Easter.
Recently we've been speaking a lot about Easter.
Sio kusema Easter ilipita.
It's not to say that Easter passed.
Easter inabaki rohoni mwetu.
Easter remains in our hearts.
Najua watoto walikuwa wanafurahi kwa wanakula Easter egg.
I know the children were happy to be eating Easter eggs.
Lakini kwa sisi wa Kristo
But us as Christians,
tuko na kitu ndani mwetu,
we have something within us
hii Easter inatukumbusha.
that Easter reminds us of.
Amena.
Amen.
Topic ya leo,
Our topic today,
ewa, nilikuwa napenda kuongea
I wanted to speak about
kuhusu funzo,
the teaching
lessons or legacy
or the legacy
from haya maneno masaba
from the 7 last words
Jesus alisema before akufe msalabani.
of Jesus Christ on the cross.
Haleluya.
Amen.
Tutajitahidi. Eve, uko karibu?
Are we together?
Okay, can you put the seven last words of Jesus before death, at least?
Would you be able to put the words up?
The seven last words of Jesus Christ on the cross.
The seven last words of Jesus Christ on the cross.
So, tuna try kuya one by one. First one, second one. Okay, first one tunaipata Luke 23 verse 34.
The first one we'll read in
Yeah, you can read.
Luke 23:34 says, Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they are doing." Dividing his garments among them, they cast lots. Amen.
Tatusomea Kiswahili.
Let's read in Swahili.
Katika kitabu cha Luka sura yake ya 23 na mstari ule wa 34, Biblia inasema hivi. Katika kitabu cha Luka sura yake ya 23 na mstari wake wa 34, nasoma kwa Kiswahili. Yesu akasema, "Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo." Wakagawana nguo zake kwa kupiga kura. Amen.
Haya maneno saba.
These seven words.
Why saba? Ili namba ya saba.
Why seven words? Why seven?
Tulikuwa tunawahi kuongea sana juu ya meaning ya manamba.
We like to speak a lot about the meanings of numbers.
Ukirudia kwa sitafanya leo, ukirudia unaona ili namba ya 7.
When you look back, you see this number 7.
It's a powerful number.
It is a powerful number.
Sio coincidence Jesus aliongea maneno saba before akufe.
It's not a coincidence the Lord said seven words before he died.
Namba saba inamaanisha completion, perfection.
Number seven represents completion.
Amen. That's why na yeye alipronounce haya maneno saba.
And that's why he said those seven words.
So kupitia hili neno la kwanza alisema, tunamaliza
So to look at these, back at these seven words,
ni nini tunapata ndani mwa hilo neno?
what are we getting out of these words?
Kuna neno la msamaha, word of forgiveness.
We are getting the word of forgiveness.
Amena.
Amen.
Forgiveness, msamaha mkubwa sana.
Forgiveness.
Yesu yeye pekee hapa alitoka mbinguni kuja kutukomboa.
When Jesus came from heaven to save us,
Juu ya upendo wake
because of his love,
akajitoa
he gave,
up to kumwaga blood yake na mwili yake vyote vikakufa.
he shed his blood.
Ndani ya hayo tunaona msamaha. Alitusameha, what? Alitusamehe sana, then akakubali kwa upendo wake kukuja kutukomboa. Amena.
Within that, he gave us forgiveness and he also saved us.
Na mbele za kutoka hii duniani hii, mbele ya kifo chake,
And before leaving earth,
anapenda kutukumbusha neno la msamaha.
he reminded us of forgiveness.
Akasema, akaambia Baba, uwasamehe juu hawajue vile iko wanafanya. Luke 23, 43, 34. Hiyo tunamaliza kusoma.
He said, "Father, forgive them, for they do not know what they're doing."
Amena. Inatufunza nini?
What does it teach us?
Ukiangalia gisi Yesu alikuwa mu situation ya ngumu sana,
If you look at the situation the Lord was put in, the tough, tough situation,
au watu wiko karibu kumuua, wabisha mufanye mambo mengi sana.
Tunayakumbuka,
We remember the people that were all there treating him the way they were.
lakini akajitambua akasema, Father, wasamehe,
But he gathered himself together and said, Father, forgive them.
hawajui vile biko wanafanya.
They don't know what they're doing.
Sijui kwa sisi watu wa Mungu tusemeshe ukweli,
I don't know if us as people of God,
lakini tunapasha kufanya yale Yesu alikuwa anatuteach.
but we should be encouraged to do what the Lord taught us to do.
Sio rahisi kuona mtu yuko anakufanyia vibaya tena umwambie umuombee, Papa umsamehe.
It's not easy to be wronged by someone and be there and say, Lord, please forgive them.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Lakini kama Wakristo
But as Christians,
tunasema sana tunapasha kufollow vile Yesu alifanya.
it is important for us to do as Jesus did.
Acha tufanye ile step.
Let us make those steps.
Watu wengi wanatufanyia vibaya,
Many people wrong us.
wanatusema vibaya,
They say bad towards us.
maybe waliua wenzetu,
Maybe they harmed our friends.
lakini tuwasamehe, tuwaombee Mungu awasamehe.
But let's pray for the Lord to forgive them, and let's forgive them.
Sio rahisi, lakini ukiwa na Mungu ndani yako,
It's not easy. But when you have God within you,
Roho atakusaidia,
the Holy Spirit will help you, and you can do it.
utalifanya, utalifanya, utalifanya. Ye, kwa hili neno hii part ya for hawajue vile wanafanya,
You'll do it. In this word, with this word, the part where he says, for they do not know what they're doing,
tunapasha kusikia kitu kingine, ku understand something else.
there is something else we can take from it.
Hawajui vile viko wanafanya.
They don't know what they're doing.
Kusema hivi, watu wanafanya dhambi,
In saying this, people sin
hawajui ni dhambi,
and they don't know what sin is.
wakaendelea wakaendelea, tukaendelea tukaendelea,
They continue and continue in sin.
hatutambue hii ni dhambi mbele ya Mungu.
We do not recognize that this is sin before God.
Lakini kwa hili neno la kwanza, before Yesu akufie msalabani, alitukumbusha.
But in what Jesus said before he died, he reminds us.
Hakutukumbusha kwa bure,
He didn't remind us for nothing.
anapenda na sisi tufanye hatua,
He would love for us to
tujue step ya kusamehe no matter what, no matter when, no whatever.
do the step in forgiving no matter what.
Sio kusema tutasamehe tu wenzetu, warafiki yetu, tuko warafiki already.
It's not to say that we should only forgive our friends. We are already friends.
Kusamehe mume wako it's easy, kusamehe mtoto wako it's easy.
Because to forgive your friend and to forgive your child is very easy.
Na wale hawatupendi, our enemies,
But even our enemies,
wale walitufanyia vibaya,
those that have wronged us,
wale wanatusema vibaya,
those that say bad things towards us,
maybe wale wanataka kutuua,
those that want to harm us,
just kneel down, waambie Baba wasamehe.
just kneel down and ask the Lord to forgive them.
Hapo Mungu akisikia ombi lako,
Upon the Lord hearing your prayers,
maybe hata discourage kukufanyia vibaya.
he will discourage those from doing bad.
Amena, amena.
Amen.
Yeah. Neno la pili Yesu alisema hapo msalabani,
The second thing the Lord said on the cross,
Luke 23:43.
Luke chapter 23, verse 33, it says, Jesus said to him, Assuredly I tell you, today you will be with me in paradise. Amen.
Tunakumbuka hapo Yesu alikuwa msalabani,
We remember that the Lord was on the cross.
kulikuwa wizi wawili.
He was with two thieves, two criminals.
Yeah, moja left, mwingine right.
One to the left, one to the right.
Alikuwa napo ku msalaba.
They were with him on the cross.
Mmoja wao
Among them, one among them,
akarecognize yeye alifanya dhambi.
he recognized that he had sinned.
That's why yuko hapo.
That is why he was there.
Lakini akajua huyu hakuna dhambi alifanya.
But the other one,
Alikuwa anasema Yesu. No. Yeye akasema mimi nilifanya dhambi, niko mubaya, lakini huyu hakufanya kitu kibaya.
he said, "Me, myself, I have sinned, but he has done no wrong."
Lakini mwingine yeye alikuwa anamtukana Yesu.
But the other one was cussing at God.
Ndio, alikuwa anasema ukiwa Mungu Yesu unafanya unasema toka hapo msalabani tukuone.
He was saying, if you're really Jesus, then get down from the cross and let's see.
Ule wa kwanza alijitambua akaona yeye alimfanya dhambi,
The first one recognized he was a sinner
ni ule alisema, alilomba Yesu,
is the one that said, he asked Jesus,